Mambo vipi? Isho Gera Pirise aka Mama Ninja, karibu kwenye Dom Star ya taarifa.com. Kikubwa tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Aye. Unajua hii ndio Rocco package ya dunia nzima ambayo imejaa mambo kemkem. By the way, leo nitakuwa na msanii kutoka pande za Ram City. Mpira zabibu ama nini? Na anaitwa Chard Talent. Tutakuja kupiga naye story mbili tatu, atupa story kuhusiana na mziki wake. By the way, ni msanii, nilivyosikia ni meneja, afu ninavyosikia ni mwanafunzi. Kwa hiyo tutakuja kumuuliza maswali kibao, anawezaje kumanage vitu hivi hapa. Lakini by the way, Chard Talent ni msanii ambaye anaimba nyimbo za masikitiko. Babu ni aje?
Kama kawa ni aje?
Mzima.
Fresh kabisa.
Nakuona unapendeza.
Ah, kawaida.
Tuanzie hapa mzee wa mapito. Kwa nini wasanii wengi huwa mnaimba nyimbo alafu yani unaimba yale unayoyapitia alafu unajificha nyuma unasema ah, mimi nimemwimbia mtu nimtokea mshikaji wangu karibu.
Ah, sio kweli, inategemeana sasa, kwa maana sisi tunaambiwa sisi ni kioo cha jamii. Alafu wengi wanafikiri kwamba labda kioo cha jamii watu wanatakiwa watuangalie sisi, lakini hapana. Watu, jamii inatakiwa ijiangalie yenyewe kupitia sisi. Kwa hiyo kama unavyojua kioo ukikiangalia unajiona wewe ulivyo. Kwa hiyo sisi tunachukua yale ya mtaani tunayafanya sisi waone jamii sisi kipi tunakifanya. Ndio maana hauwezi ukasema kwamba mimi yote niliyoimba nimeyapitia mimi, sio kweli.
Lakini kuna baadhi ya nyimbo unajisemea wewe kwamba yani mimi nimepitia, nimetendwa, nimeachwa, nikaachika.
Na kama nikisema nimeyapitia mimi, sitakuwa nimeyapitia peke yangu. Ni kitu mi huwa nafanya kitu ambacho kimewatokea watu wengi. Siwezi nikafanya nyimbo labda niongelee vita, vita inaweza ikafanyika ikapita. Kwa hiyo nikifanya nyimbo, nafanya nyimbo ambayo mtu yani baadhi ya watu wengi wamekutwa na tatizo hilo. Kwa hiyo ndio maana nyimbo zangu zinakuwa kama ukiangalia Sikuelewi nyimbo yangu ya kwanza kabisa. Hata ukiplay sasa hivi, ukaiplay mwakani, ukaiplay mwaka ujao, kila mtu anaweza akaisikiliza na akaipenda.
Kuna nyimbo yako moja nilikuwa sehemu nikawa naisikia, nikawa na mshikaji wangu napiga story mbili tatu, tukawa tunaulizana, hivi limekutokea unafanyaje? Yani umelala asubuhi alafu mtu ulolala naye unaamka asubuhi yani amki, yani unajua kama ile nini yani dai tatizo. Sasa nikawa nawaza, akana nize hivi udogo hii imemtokea au kawaza nini?
Kama nilivyokuambia mwanzo, yani tunachukua zile story ambazo ziko mtaani sisi tunazifanya watu wajiangalie kupitia sisi. Kwa hiyo ni story ilikuwa ya mwanangu tu, tulikuwa tumekaa, si yani hakunipa story kwamba niifanye nyimbo, ila mi kusikiliza ile story wakati anatuhadithia, mi nikaona hii inaweza nikafanyia kitu. Basi siku moja niko studio nikapata tu idea ya kukumbuka lile tukio na kufanya ile nyimbo. Yeah.
Siku moja kati nipo katika pita pita ya status zangu nikakuta msanii, hapana, nikakuta mtangazaji mmoja wa Dodoma kutoka kwenye media kubwa akawa analalamika, anasema wasanii wa Dodoma hamna nidhamu, yani hamuheshimu ma presenter, like sometime mnawachana, mnawaimba mkiwa huko studio, mnawaweka vikao, yani unajua ile, yani kwamba ni kweli na wewe upo katika wale wasanii ambao wana matatizo au ni media zenyewe zina matatizo?
Cha kwanza tatizo linakuja kwetu, tatizo linakuja kama utatufanyia kibaya. Yaani mimi siwezi nikainuka tu nikaanza kuambia Pili mbona Mieyusho sasa hivi anafanya hivi na hivi. Yanazungumzwa sawa, huwezi ukasema kwamba hakuna mtu ambaye hasemwi. Mheshimiwa mwenyewe rais anasemwa na watu, lakini kwa nini anasemwa? Anasemwa na wale watu ambao hawaelewi anachokifanya. Kwa hiyo sisi kuwazungumzia hao mapresenter kwamba wana hivi na hivi na hivi, ipo. Hata kama mimi nitakuwa mmoja wao, nitakuwa mmoja kuwasema yale mabaya ambayo yanafanyika, lakini siwezi kusema eti presenter ambaye yuko fresh tunafanya hivi na hivi na hivi haleti yale mambo ya kulingalinga afu mimi nikaanza kukaa na kumsema, sio kweli. Lakini haya mambo yapo, nidhamu ipo, na nidhamu inaonekana pale kwa mtu ambapo atakifanya kizuri. Lakini kuna watu wana nidhamu, lakini kuna muda wanafanya mabaya. Kwa hiyo mtu akifanya baya, nidhamu inaondoka. Akifanya zuri, sasa aangalie yeye amemuona mtu kwenye upande gani mpaka akasema hana nidhamu. Kwa hiyo hawezi kusema wasanii wote hawana nidhamu. Mimi na nidhamu yangu inajitosheleza, na wapo watu ambao wanajua na nidhamu.
Kwa ma presenter baadhi yao wanazingua.
Ya iko wazi, hakuna mtu ambaye yuko sawa. Hata kuna wasanii wengine wanazingua. Hatuwezi kusema wa presenter. Hakuna.
Wasanii wa Dodoma hampendani. Alafu yani kama kuna unafiki mwingi, mnarogana kichizi yani. Hii ilikoje kwako?
Swala la kulogana mimi siamini katika kuloga, lakini kama lipo sijawahi kulogwa na sijawahi kuloga. Kwa hiyo swala la kupenda,
Mganga wako fundi kwamba walokuloga wewe hajakufikia.
mimi sijawahi kwenda hata kwa mganga mpaka sasa hivi, lakini kikubwa ninachokisema ni kwamba ushindani upo. Huwezi ukasema tunapendana, tutapendana kinafiki tu bwana, unafanya fresh, lakini mtu kukusupport anaona Udogo, na wanasema hakuna mtu ambaye anapenda mwenzie asogee. Atapenda mtu asogee kwa maneno, lakini akusaidie wewe ufike sehemu sio kweli. Kwa hiyo swala la kutokupendana, tunapendana kinafiki. Ya, hata mimi mwenyewe kuna watu nawapenda kinafiki kwa sababu huwezi ukawa unisapoti alafu utakuwa mwanangu lakini sio kwenye mambo ya hivyo.
Okay, nakukumbusha tu kwamba hii hapa ni Dom Star, Dom City, Dom City. Tunazungumzia mpira zabibu by the way. Ishogero Pira Isaac aka Mama Ninja. Kikubwa tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya taarifa.com. Niko na Chad Talent. Kuna swali la msingi sana ambalo watu wengi wanapenda kuuliza. Kwa nini Chad? Kwa nini Chad Talent? Yaani ulikaa ukapanga hili jina au tu ni kuna mtu alikupa, like kwamba unajua kuna mtu anakukubali anakupa jina, au hii kwako ilikuwaje?
Mimi cha kwanza naitwa Mkasa Richard. Hata ukitembea kwenye akaunti yangu ya Instagram utakuta pale Mkasa Richard kama jina like yeye, lakini ile ndo jina langu kamili. Lakini Mkasa Richard mimi naamini sana kupitia wazazi na mzazi ambaye na sio kwamba simuamini mmoja, ila nawaamini wote, lakini kupitia mimi ni mtoto wa kiume na jina ambayo naweza nikalichukua ni jina la baba. Kwa hiyo Richard nikachukua ile Chadi, lakini swala la talent lile nimepewa na watu kwa sababu tu ya kuwa na talent nyingi. Yeah.
Kipaji kinaongea.
Yeah, ukiachana na kipaji tu, vipo vipaji vingi ndio maana nikapewa talent.
Okay, by the way, unaweza vipi kumanage mziki, shule, alafu nimesikia pia unasimamia studio. Unaweza vipi kumanage vitu vyote hivi vitatu?
Ukipanga muda wako ukafanya kwa masaa, kwa sababu unaweza ukasoma kuanzia saa 12 mpaka saa 12 jioni, lakini ukaja ukafeli. Pia unaweza ukasoma masaa 3 tu kwa siku, lakini pia ukafanyaje, ukafeli. Kwa hiyo inategemeana. Yaani mimi na muda ambao naupata kwenye kufanya vitu vyangu na utumiaje. Muda ambao nitasimama kama manager student, nitasimama kama manager kwenye ofisi nitasimamia, lakini muda ambao nitakuwepo kusoma nitafanya kusoma, yani nitasoma kwa nguvu. Ndio maana nasema ukipata muda wa kula, kula sana. Ukipata muda wa kucheza, cheza sana. Ukipata muda wa kumpiga mtu, mpige kweli. Kwa hiyo nikipata muda wa kusoma nasoma sana, nikipata muda wa kufanya kazi ofisini nafanya sana. Kwa hiyo iko hivyo, na naweza kumanage vitu vyote kwa sababu hatuwezi kuishi kwa kitu kimoja.
Okay, mziki kuna vitu fulani hivi umekusaidia vimekuwa vyepesi, si ndio? Kama vitu gani?
Yeah, ni kweli.
Kabla sijasema vile vyangu ambavyo mimi navifikiria.
Cha kwanza ninachojivunia kwenye muziki wangu, yani ukiachana hata na kupata hela, muziki umenifanya mimi nasoma sasa hivi, yani huo muziki kutokana na kipaji changu nasoma. Yeah, lakini muziki pia umenikutanisha na watu wengi ambao naweza nikasema bana bro na shida fulani, nikasaidiwa kutokana na huo muziki. Lakini kingine nimekuwa na marafiki wengi zaidi, hata kama wanisaidii wanafiki wanaweza wakanikuta nimedondoka, wakapiga simu nyumbani, bana toto lenu limedondoka hivyo. Kwa hiyo nimepata hiyo, hizo ni faida kwangu, sio kwamba mpaka nipate gari sijui nipate nini. Hivyo ni vitu ambavyo nimefaidika kupitia muziki.
Mziki unaendana na kiki. Sasa wewe haufanyi kiki yoyote. Kwa nini?
Sio muziki unaendana na kiki, ila sio kila muziki unahitaji kiki. Muziki ninaofanya mimi, ujue kuna interview nishawahi kufanya nikasema nikiachia nyimbo kwa kiki, yani kwamba nifanye tukio alafu ndo niachie nyimbo, mtu atasikiliza nyimbo kutokana na tukio, yani atasema huyu jamaa alifanya hivi, hem ngoja niangalie nyimbo amefanya nini. Kwa hiyo yeye atakuwa sio shabiki yangu mimi, atashabikia tukio. Kwa hiyo mimi sidhani kama mziki wa kiki una labda itafika mahali nitafanya hivyo, lakini mimi sioni kwa sasa hivi kama una faida yoyote kwangu.
Kabla tujamaliza zaidi, kingine ambacho unapenda kuambia wasanii wenzako wa Dodoma, najua kuna vile vitu ambavyo unawishi useme lakini hamkutani kwenye yale majukwaa yenu, like kila mtu yuko busy na mambo zake. Kitu gani ambacho unatamani uwaambie?
Cha kwanza tu niwaambie, sisi Dodoma hapa hatuna mashabiki. Yaani sisi tuna watu tu wanaotusupport kile tunachokifanya. Kwa hiyo usitake nikakutana na wewe ukasema mimi star mkubwa, hakuna Dodoma star. Yaani huwezi ukaniambia eti nimekutana na wewe mimi star nafanya muziki Dodoma, hapana. Mimi mwenyewe sina mashabiki na marafiki tu, baadhi ya marafiki ambao wanapenda mimi kile ninachokifanya na kunisupport. Kwa hiyo ukianza kuniambia YouTube wenyewe hawakufahamu, ukaanza kunivumbia mimi kwamba bana mimi star yule dogo naye anaimba ni sawa, tutaambiana hivyo, lakini wapo ambao kuna level ambayo tunatakiwa tufike, wote tunapambania. Sawa, tutashindana sana, mtu atasema hivi, lakini wote njia yetu ni moja tunapotakiwa kufika. Tusianze kuvimba huku chini. Yaani sasa hivi unaweza ukakutana tu na mtu aongei na wewe kutokana na yeye bila sababu. Vipi? Nashusha brand. Brand gani Dodoma una brand? Dodoma unatafuta brand msanii? Hapana.
Dodoma ni kufanya tu kazi, fanya kazi, fanya kazi ziende, fanya kazi ziende. Time will tell, muda utafika, watu watakutafuta wenyewe. Sasa hapo ndio utatengeneza brand. Yaani wewe unawaforce watu, naomba usubscribe channel yangu, naomba uangalie mziki wangu, afu huyo huyo mtu unamletea brand. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hiyo brand inatengenezwa kwa watu wale ambao wanakutafuta. Sasa sisi tunakuona kwenye channel mbalimbali, bana da, huyu jamaa anaimba, ngoja tumfuatilie. Hapo sasa ndo unaweza ukasema nalinda brand, watu wengi wananifahamu. Yeah, hivyo hiyo.
Kama ulivyosikia bwana, Dodoma hakuna star, ila tu kuna watu ambao tunaendelea kupambania na hatuna mashabiki, ila tuna watu ambao wanahitaji tu kusupport. Yani kwamba mtu like okay, Pili anafanya interview like na Chadi, sawa, mimi ni rafiki wa Pili interview, rafiki wa Chadi interview. Okay bana, sio jambo baya sana, amesema vizuri, kwa sababu kuna watu bwana kukutana nao barabarani, msanii hivi au presenter like anakufanyia ile analinda brand, alafu siku wewe ukimvimbia dogo kashakuwa yule anajifanya legend amevimba.
Tumempambania sana huyu dogo.
Wakati umepambana mwenyewe.
Yaani watu wanasubiri upambane wewe waje waseme tulimpambania. Sasa hiyo si sawa. Ndio maana mimi sishangai kuona star mkubwa akinivimbia. Yaani mimi nikakutana na msanii mkubwa nikampa hai akanikazia. Hiyo sishangai kwa kweli.
Unajua nguvu ya kujenga brand.
Nguvu ya kufika ulipo. Yaani mimi nikifika sehemu nikasema nimefika. Pili unaweza ukanipa hai nikakuangalia mara mbili, lakini nikikumbuka, lakini inategemeana na moyo. Kama moyo wangu unaweza kusahau ya nyuma, naweza nikasahau then tuka move on kuendelea na maisha ya kawaida.
Kitu cha mwisho cha kumalizia, maana muda wetu umeenda, afu giza ndo kama ile.
Yeah, mi cha mwisho niwaambie wale wanaosupport muziki wangu, sio mashabiki zangu, wanaosupport muziki wangu waendelee kuangalia kile ninachokifanya. Kama hawajapendezwa na kile nilichokifanya, wanaweza kuniambia bana, hapa fanya hivi, mi niko tayari kusikiliza ushauri. Kwa hiyo ziko nyimbo nyingi ambazo nimefanya, unaweza
Zinapatikana wapi? Mtu akitaka unapatikana kwenye mitandao ya kijamii, unapatikana kwa majina yapi?
Sehemu yoyote mimi ukiweka tu Chad Talent YouTube, Instagram, TikTok, yani sehemu yoyote ukiweka tu Chad Talent unaweza kunipata. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wasikilize kile ambacho nakifanya, huenda wakavutiwa nacho kimoja. Hata kama ujue uwezi ukafanya vitu sita afu watu wakavipenda vyote, hapana. Kwa hiyo hata kimoja tu ambacho watavutiwa nacho wakisupport hicho, mimi itakuwa furaha kwangu na tazidi kufanya kazi kwa bidii zaidi.
Okay, thanks for your time.
Okay, shukrani sana.
Okay, isho Gary Pirize aka Mama Ninja, na hii hapa ilikuwa ni Dom Star ya taarifa.com. Kikubwa tu na kushauri usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa sababu kuna vitu mbalimbali vitakuwa viko pale. Leo nilikuwa na Chad Talent, next Jumapili nitakuwa na msanii mwingine kwa nitakujuza. Kikubwa tu usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kuacha comment yako hapo chini, sisi tutapita nazo. Isho Gary Pirize aka Mama Ninja. Bye bye.